Tulipata maombi kutoka Tanzania Traffic Police Headquarter na National Road Safety Council of Tanzania na Mayor Office kwamba yeye wakati alizindua Road Zebra Crossing kwamba sisi tuendelee hiyo tena, na tulizungumza na watu wa FIA, tulikubali kwamba tufanye maka hiyo tena. So hii project ni mara ya pili. Maka hiyo tumeshirikiana tena na polisi, ile polisi tumeshirikiana tena na mambo mengi sana takuonesha, hasa kupatia walimu, na tumefanya kazi na walimu wa polisi. Tumechukua retired police officers na tumechukua AA driving school walimu zetu. Tumefundisha katika shule 62 walimu 1406. Hizi shule 62 ina watoto jumla kutoka darasa ya kwanza mpaka sekondari wanaweza 35,000. Sasa kama hii 35,000 kama wanafundishwa usalama barabarani, sio tutapata elimu tangu wapo wadogo. Shule jumla ni nursery mbili, tulichukua primary school 54, secondary 5 na high school moja. Tumechukua zaidi primary school sababu gani? Kwamba hao tayari wanasoma na wanajua mambo salama barabarani, inakuwa rahisi kufundishwa. Na tulipitia wilaya zote, tumefundisha katika wilaya ya Kigamboni, Kinondoni, Ubungo, Ilala, Temeke mpaka tumekwenda Pwani. Na hii tumeshirikiana na polisi, kitengo ya elimu. Nashukuru sana Kamanda Muslim kushirikiana na sisi. Nashukuru sana ofisi ya Lord Mayor na hao wote DO hapo nyuma yangu, tulishirikiana sana. Miezi 3 tumekuwa kufanya kazi mkutano na wote hao ili tufanye kazi pamoja kumaliza hiyo. Na hasa nisitaki kusahau nyuma hapo kwa dakika atauliza mimi SP Swai. Swai, simama. Yeye ni head of kitengo. Sisi mwaka hiyo tulifanya nini? So watu wa FIA walitaka kujua kwamba unafundisha wanajua au hawajui. So baada ya kufundisha tulichukua exams ya kila mwanafunzi. Kwa ajili yetu ni mwanafunzi, kwa ajili yenu ni walimu shuleni. Tulichukua exams saa ile ile tu na tulipata marks 95%. Na highest mark ilitokea Ilala. Ilala iko wapi? Ilala ilitokea highest marks. Hii mtu mmoja muhimu sana nataka kutaja leo hapo ni Ndugu Ali hapo, simama. Ndugu Ali ametoka ofisi ya mkuu wa mkoa, yeye ni Regional Sports and Culture Officer, lakini mambo zote hizi ya kushirikiana na DO, City Director, watu wa elimu, ni mtu huyo hapo. Bila yeye hangefika huko. Asante sana. Kila shule watapewa vifaa za signboard aina hiyo unayoona. Tutalipa flyer watoto shuleni. Hizi flyer iko aina mbili. Moja siku za mbele kama nitakufundisha driving school iko humu imeandikwa tayari. Na nyuma hapo ni sign muhimu sana watoto shuleni wajue. So hizi flyer pia tutagawa. Kila shule watapewa reflective jackets. Reflective jackets, can you show them this? Ile shule nje wanawao watoto, walimu, ile kustop magari.
Kwamba huu sasa utakuwa ni mwendelezo wa elimu ya usalama barabarani. Mwishowe tutajikuta ni jamii nzima. Kwa hiyo tutakuwa na kizazi chenye uelewa mkubwa sana katika masuala ya usalama barabarani, kama ambavyo ametuambia mratibu wa mafunzo haya kwamba mwaka 2017 jumla ya walimu 1000 kutoka shule mbalimbali zipatazo 50 hapa mkoani Dar es Salaam wamepata haya mafunzo. Na niseme tu kwamba mafunzo haya yamesaidia kupunguza ajali za barabarani, vifo pamoja na majeruhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mfano, Katika kipindi cha mwaka 2016 mkoani Dar es Salaam kulitokea jumla ya ajali 5719 ambazo zilisababisha vifo 327 na majeruhi 4005. Kwa mwaka 2017 ambapo ndio mafunzo haya yalianza, kulitokea jumla ya ajali 2693 ambazo zilisababisha vifo 216 na majeruhi 2067. Kwa hiyo ukilinganisha takwimu za vipindi hivi viwili, mwaka 2016 kabla ya kuanza kwa utaratibu huu wa mafunzo na 2017 baada ya kuanza haya mafunzo, utabaini kwamba kuna kupungua kwa ajali 3026 ambazo ni sawa na 53%, pia kupungua kwa vifo 111 ambavyo ni sawa na 34% na kupungua kwa majeruhi 1938 ambao ni sawa na 48%. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani haya mafunzo yamesaidia kwa kiwango kikubwa. Nije sasa kwa mwaka huu, kwa maana ya kuanzia mwezi Januari hadi Agosti, mtaona kwamba zilitokea ajali 1472 ambazo zilisababisha vifo 114 na majeruhi 1199. Sasa tulinganishe na kipindi cha kuanzia Januari hadi Agosti 2017 ambapo kulitokea ajali 1832, vifo 145 na majeruhi 1345. Kwa hiyo mtaona kwamba kuna kupungua kwa ajali 360 ambazo ni sawa na 20% na kupungua kwa vifo 31 ambavyo ni sawa na 21% na kupungua kwa majeruhi 146 ambao ni sawa na 11%. Kwa hiyo mnaona kwamba tunaendelea kupunguza ajali, vifo vinapungua na majeruhi nao wanaendelea kupungua. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana AAT kwa mradi huu. Pamoja na haya mafunzo, niendelee kuwapongeza sana. Mmekuwa mkitoa zana mbalimbali za kufundishia madarasani. Kwa mfano, mmetuonyesha hapa mbao za alama za ajali za barabarani, mmetuonyesha hizi mbao wanazozitumia watoto wetu kusimamisha barabarani wakati magari yanapita na wao wanavuka. Mmetuonyesha hizi kampeni mbalimbali ambazo mnazifanya, na kwa kweli mnastahili pongezi sana.